Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ni kwamba kuna koo moja ambayo huwa inatoa mwami.
Okay.
Ina maana Wafuliru wote au Ufuliru umebebwa na utawala wa mwami. Mwami ndo anamiliki, na ni Bahamba au ukoo wa Bahamba ndo huwa unatoa mwami. Ina maana ili uweze kuwa mwami ni must au ni mpaka uweze kuwa ni Muhamba. Lakini tofauti na hapo kuna kabila zingine kama vile Wajumbi, hao Wahamba wenyewe, kuna Wanakatanda, kuna Walambo, kuna Wanakyoyo, kuna Bashale, Bashaga Kibone, kuna Balizi, Bahembwe, yani kabila ni nyingi mpaka kwenye 40 zipo hivyo.
Okay.
Lakini pia niweze kukumbusha kwamba kufatana na mpangilio na mfumo mzima wa utawala wa Wafuliru ni kwamba mwanamke hawezi akatawala, ni mpaka aweze kuwa ni mwanaume. Na maana mtu akifariki anayepashwa kurithi pale kama mwami ametoka ni mpaka aweze kuwa ni mwanaume ndo anastahili kuweza kurithi pale, iwe ni kwenye kabila lote au kwenye familia. Kama baba wa familia ndo amefariki, anayeweza kumurithi ni mpaka aweze kuwa ni mwanaume. Tofauti na kabila zingine, kufuatana na mila na desturi, kuna wengine unakuta hata kama ni mwanamke ndo wa kwanza au ndo mkubwa anaweza akarithi, lakini kwetu sisi hiyo huwa haikubaliwi. Asante sana.
Asante sana mzee wangu kufuatana na utaratibu wa kifalme kwenye kabila la Kifuliru.
Ndio, ndio, ndio.
Na ni misingi ipi ambao wanachukuaga ili wasimamishe mfalme, na kabila zipi au tuseme ukoo zipi ambazo zinasimamia ule utaratibu wa sherehe zote za kusimamisha mfalme?
Asante sana kwa kuweza kuuliza hilo swali. Ni kuambie tu kwamba katika mila na desturi za Wafuliru kuna koo ambazo zimetengwa rasmi kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli kule kwenye utawala, na wanaitwa ni Wanjoga.
Okay. Wanjoga.
Yaani hao Wanjoga ni mkusanyiko wa kabila tatu ambazo ndo zipo in charge ya kila kitu huko kwa mfalme. Na maana mfalme akifariki, wao ndo wanajua atazikwa lini, namna gani ya kuweza kumwandaa, watamchunga vipi, namna gani ya kumkausha, kwa sababu mfalme akifariki si kwamba moja kwa moja anazikwa, pana palikuwa na mambo ambayo ni lazima yaweze kufanyika. Na maana wanamuweka sehemu, wanamuhifadhi, kuna mambo ya kiasili ambayo inafanyika pale mpaka anakauka, yani kabla ya kuweza kufanya hayo mambo yote. Lakini pia hao hao Wanjoga ndo wanahusika na kuweza kumushimika rasmi mwami endapo anahitajika. Na miongoni mwa hawa Wanjoga kuna Walambo, na maana huu ukoo wa Walambo ni Wanjoga. Kuna Wanakatanda na wenyewe ni Wanjoga. Kuna pia Bashaga Kibone. Yani hizi koo tatu ndio koo ambazo zinaunda Wanjoga ambao ndo wanakuwa wanafanya kazi huko kwenye ufalme. Na niweze tu kuongeza kwamba endapo inafika stage waweze kushimika mfalme, kuna mambo mengi ya kitamaduni yanafanyika pale. Kuna nyimbo, kuna ngoma za asili zinapigwa, kuna mivalio rasmi na kuweza kusimika mfalme ambaye anakwenda kutawazwa pale. Asante sana.
Asante sana mzee wangu kwa kutuelimisha zaidi kuhusiana na utaratibu wa kabila la Kifuliru.
Ndio, ndio,
Lakini pia hapa messages zinaingia nyingi sana kwa ajili ya kipindi hichi cha mila na desturi, ainisho ya kabila lako.
ndio,
Kuna ndugu anaitwa Akili Rugemeka anauliza inakuwaje, sheria zipi ambazo zinachukuliwa endapo pale mfano baba kafariki?
ndio.
Ni taratibu zipi zinafanyika ili kwa familia baada ya kifo cha baba huyo? Ni kipi ambacho kinafanyika kwenye familia au kwenye kabila la Kifuliru?
Asante sana. Kwanza niweze Kuanzia tu mwanzo, kwa sababu umegusia mambo ya kifo, ni kweli kwamba Mfuliru anafahamu kwamba kifo kipo, lakini kama mtu anafariki kabla ya miaka, moja kwa moja hisia zinakwenda kwamba kuna mtu mwingine tofauti, binadamu mwingine ambaye amesababisha kifo hicho.
Ya kifo ndio.
Na kama tunavyojua mtu akishafariki, taratibu ambazo zinafuatwa ni nini? Kwanza ni kufanyeje? Ni kuweza kuambia wakuu viongozi, na katika wakuu viongozi au miongoni mwa watu ambao ni lazima moja kwa moja uweze kuwaambia, unamwambia ni mfalme au mwami, unamwambia mwami. Lakini mtu muhimu zaidi unamwambia mjomba mtu, unamwambia mjomba mtu endapo alikuwa ni mwanaume, au unamwambia baba mkwe endapo alikuwa ni mwanamke ndo amefariki.
Okay.
Na kuhusu kifo niseme tu kwamba Mfuliru kama anavyosema kwamba uluhulo mundu lutamubamba kukiti, ina maana mtu akifariki kuna mwingine ambaye alisababishwa hivyo. Wafuliru wa zamani, sijui kwamba na sasa bado wanafanya, walikuwa wanajitahidi ili kutaka kujua huyu mtu alifariki namna gani. Walikuwa wanatembea kufuatana na mila na desturi, wanapanda kwenye asili kabisa mpaka inafika wanagundua ni nani aliyefanya kitu hicho. Na baada ya hapo wanaingia kwenye taratibu za mazishi, wanakwenda huko malaloni na kwenye kwenda kuzika wamama wajawazito, yani mwanamke ambaye ana mimba alikuwa kabisa haruhusiwi
Kwenda malaloni.
kwenda kwenye kuzika, ilikuwa ni na watoto wadogo.
Lakini anaweza akashiriki kwenye swala za zile sherehe za msibani pale nyumbani.
Anaweza kashiriki pale nyumbani pembeni, haina shida, lakini kwamba aweze kwenda ilikuwa kabisa ni mwiko.
Okay. Kwenda malaloni. Ujauzito.
Hata mume wake kusema kwamba aweze kufukia, mume anaweza akaenda, lakini ile ya kusema kwamba aweze kufukia na mke wake ni mjamzito nyumbani ilikuwa kabisa ni makosa.
Ni mjamzito.
Ni jambo ambalo lilikuwa halifanyiki.
Ndo mambo hayo watu wanatakiwa kufahamu kabisa.
Lakini kwa sasa kufuatana na kwamba kuna mporomoko, sijui niseme watu wameshajisahau, imeshakuwa ni chochote kile kinafanyika. Kwa hivyo basi hapo zamani ni kwamba walikuwa hawaendi mbali sana kwenye kuzika, ilikuwa tu ni pale pale nyuma ya nyumba, kwa sababu watu walikuwa sio wengi. Ulikuwa unakuta kwenye mji mtu na familia yake, yani sherehe zote za mazishi zilikuwa zinapatikana ni pale pale. Baada ya kumaliza, watu walikuwa wananawa maji, na yale maji yaliashiria au yalionesha kwamba ukinawa yale maji, kwanza unanawa kifo, ili kwamba kifo usikipeleke nyumbani, kwa sababu walikuwa na imani kwamba ukitoka pale bila ya kunawa, labda unaweza ukapeleka na wewe kifo nyumbani.
Okay.
Hizo ni imani za Kibantu. Lakini pia ilimaanisha kwamba unanawa kuonesha kwamba wewe huhusiki kwa njia moja au nyingine na kifo cha huyu mtu aliyefariki. Basi baada ya kumaliza kunawa, watu walirudi, walikuwa wanarudi. Baada ya kufika, wale wanafamilia walikuwa wanaenda sehemu na wanatoa neno la kuambia wale watu kusema kwamba jameni, tangia leo kweli tunashukuru kuona jinsi gani mmekuja kutuunga mkono, mmeacha kazi zenu mpaka mmekuja kutusaidia. Kwa hiyo tumeweka msiba na utaanzia leo mpaka siku kadhaa ndo tunatandua, na siku zilikuwa zinajulikana. Hata sasa bado Wafuliru wanaheshimu hilo. Kwa mwanamke huwa ni siku 4 na kwa mwanaume ni siku 5. Lakini endapo utakuta ni mtu ambaye amezaa watoto wawili, yani mapacha, ni muhasha au nihasha, yani unaongeza siku moja moja.
Okay.
Kama ni mwanamke inakuwa siku 5, kama ni mwanaume inakuja siku 6.
Siku 6. Okay.
Na baada ya hapo, ile siku sasa ya kutandua msiba, ilikuwa wazee walikuwa wanakutanana, wanajifunza mambo ya familia, mambo gani hayaendeki, je kuna deni, je kuna watoto ambao labda bado hawajaoa. Yani kesi zote wanajaribu angalau kuzigusia ili kwamba waweze kuzipatia suluhisho. Na moja kwa moja waliangalia ni nani ambaye anapashwa kuingia kwenye hiyo nafasi, na maana mrithi, mtu ambaye yani mtoto wa baba aliyefariki, kama ni baba ambaye anapashwa kuwekwa pale kwenye hiyo nafasi. Na walikuwa wanateua, yani huyu ambaye anateuliwa ndo anaitwa mwami, lakini pia walikuwa wanatafuta babake mdogo ndo anaitwa shemwami. Mpaka kwa sasa hilo bado linafanyika.
Okay.
Na hiyo siku ya kutandua msiba wanaoneshwa, wanasimikwa rasmi, wanachukua mkuki, wanampatia mwami, watu wanapiga makofi na vigelegele vingi mara pili kwa mwami na kwa yule mwingine ambaye ni shemwami, babake mdogo na huyo mtoto au ya huyo mwami, anapatiwa upanga katika hali ya kuonyesha kwamba yeye ndo amebaki pale kama vile mlinzi wa ile familia. Na tofauti na hayo, kuna mambo mengine mengi ya kiasili ambayo huwa yanafanyika. Kuna kama kuna nguo, labda koti anavikwa ili kwamba kuweza kuonyesha kwamba huyu ndo ameingia katika miguu au katika nyumba hii kugomboa huyu aliyefariki. Hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Na baada ya hapo kawaida kama ni mjomba huwa anapewa sehemu ya kuweza kukaa hiyo siku ya kutandua msiba, lakini pia mwami alikuwa anatuma watu, na mpaka sasa watu kutoka huko kwa mwami wanafika, ndo huwa wanamaliza kila kitu kinachohusu mambo ya mila na desturi, na wanaacha wanatibu mji ya kwamba kwa chochote kile kinachoendana na mila na desturi wanatoka pale wamemaliza, na kila mtu anabaki yuko na amani. Hayo ndiyo mambo ambayo yalikuwa yanafanyika, na labda tu niweze kuongeza ya kwamba kama umefisha, kwa mfano umefisha mtoto, umefisha mtu yeyote, ni lazima uweze kwenda kutoa taarifa. Na hiyo taarifa sasa unaitoaje? Kama labda yawezekana ni mjomba mtu, unachukua mtungi wa pombe, unaenda na mtungi wa pombe mpaka kwa mjomba, unakwenda unamhadisia ni jinsi gani mtu amefariki. Lakini pia endapo ni mwanamke ndo amefariki, unakwenda kwa baba mkwe vile vile na mtungi wa pombe. Ila sasa hapa labda niweze kusema kwamba kuna utofauti kidogo kama ni baba mkwe, kwa sababu hapa kuna kumwambia ya kwamba umepoteza mwanamke, lakini pia kuna kumuomba mwanamke mwingine ili kwamba aje alee wale watoto.
Okay.
Kutaka kusema kwamba hapo ulikuwa unalazimika kuweza kupeleka mitungi miwili ya pombe. Mtungi wa kwanza huwa kumwambia ya kwamba umepatwa na hilo janga, lakini pia mtungi wa pili ni wa kuweza kuomba huyo mwanamke ili kwamba aweze kwenda kulea hao watoto ambao waliobaki.
Mwingine mwanamke.
Na hivyo bado mpaka sasa katika jamii ya Wafuliru hilo linafanyika. Na niweze tu kusema kwamba kufuatana na mila na desturi mpaka sasa bado hili linafanywa maanani na kuweza kuwekewa mkazo, na bado kabisa linaendelea na kufanyika katika kabila la Wafuliru. Sijui kama mpaka hapo kuna swali lingine kufuatana na hayo. Ndiyo.
Ya mzee wangu, tungali hapo hapo kwa swala la misiba.
Ndiyo.
Uligusia swala la Shemwami waga wanampatia mpanga.
Ndiyo.
Lakini pia waga kuna zile ishara za kumpatia ule mwami ule ambaye ameshimikwa pale kwa nafasi ya baba yake wakamtia pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna sehemu waga naona wanampatia mkuki. Mkuki unakuwa unaashiria nini?
Asante sana. Mkuki unaashiria ni utawala, na pale kwa kumpa ule utawala, kama nilivyosema, ni lazima watu waweze kupiga makofi, wengine wanashangilia kina mama yani ile kushangilia ile kaburi kuonesha kabisa kwamba kuna shangwe, huyu ndo ametawazwa leo.
Utawala. Okay.
Lakini pia hapo hapo niweze kusema kwamba endapo inafikia msiba upo, lakini mtoto mkubwa kwenye ile familia hayupo, ambaye angepaswa kurithi rasmi, angepaswa kuingia pale hayupo, huwa wanafanyeje? Huwa wanachukua yule mtoto wa mwisho, wanachukua mtoto wa mwisho, yeye ndo anachukua ule mkuki katika hali ya kuweza kumchungia mwenzake ambaye hayupo. Siku anakuja anamrudishia ule utawala ama ule ukuu ambao wamemupa. Na moja kwa moja hilo ndo lilikuwa linafanyika.
Abedi TV, jicho la nyumbani.